Tuna stresi, hatujalipwa mwaka mzima. Hiyo ni kauli ya mmoja wa waamuzi wanaochezesha mechi za ligi kuu bara msimu huu, akifunguka sakata la baadhi ya waamuzi kuonekana wakiboronga kwenye mechi za hivi karibuni. Hivi karibuni kumekuwa na malalamiko makubwa kwa waamuzi, hasa wanaochezesha mechi za ligi kuu bara kufanya maamuzi yasiyo sahihi, huku kubwa likiwa ni kwenye kutafsiri sheria ya kuotea. Wakati sakata hilo likiendelea, tayari shirikisho la soka Tanzania TFF juzi ilitangaza kufungia miaka 3 waamuzi namba 2 Kasim Safisha aliyezua utata katika mchezo wa ligi kuu kati ya Simba na Namungo kwa kukubali bao lililofungwa na Meddie Kagere wa Simba ambalo linaonekana mfungaji kabla ya kufunga alikuwa ameotea. Mmoja wa waamuzi hao alisema, unajua mara ya mwisho tumelipwa Januari mwaka jana, hadi leo Februari 2020 hatujalipwa tena. Yaani hivi sasa tuna stresi za mishahara, ndio maana unaona kunatokea matatizo kama hayo, kwa sababu tunachezesha mechi huku mawazo yakiwa nje ya kile tunachokifanya. Tunaziwaza familia zetu. Mimi binafsi nadai zaidi ya milioni 1, wapo ambao wanadai fedha nyingi zaidi yangu. Kwa bahati mbaya pia tumekuwa hatupewi majibu mazuri na viongozi pindi tunapojaribu kudai mishahara yetu. Waamuzi tumekuwa tukijigharimia wenyewe nauli, maradhi na chakula pindi inapotokea tumepangwa kwenda kuchezesha mechi nje ya mkoa wako. Watu tunasamehe tu, tunafanya makusudi, inaonekana tu bahati mbaya kama ilivyo kwa binadamu wengine, kwa sababu mtu anakuwa anawaza atarudi nyumbani huku akiwa hana fedha. Wakati mwingine tunakopa ili tuweze kusafiri, alisema mwamuzi huyo. Baada ya mazungumzo hayo, tulijaribu kumtafuta mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto kuweza kuweka sawa mzani juu ya madai hayo ya malipo ya waamuzi kwa muda mrefu, ambapo alikiri kweli wanadai. Alisema kweli waamuzi wanatudai, hivi sasa tunafanya mchakato wa kuwalipa stahiki zao zote, lakini hilo lisiwe sababu ya wao kuchezesha vibaya, alisema Mguto. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, tafadhali subscribe J19 TV. Karibu.